Tulikuwekea story kuhusu WemaSepetu kupotelewa na mbwa wake, na akaposti akiwaambia watu atakayemuona popote alipo mbwa huyu basi zawadi yake ni kiasi cha fedha cha shilingi milioni 1, na watu wengi sana wamejitokeza, kila mtu akiitania kwamba lazima amtafute huyu mbwa ili tu aweze kupata hicho kiasi cha fedha ambacho WemaSepetu amekiweka, au sio? Sasa baadaye tena Wema akaposti kupitia ukurasa wake tena akaposti picha iko na mbwa wake huyu. Kwa hiyo sasa hivi ameandika, "I really want my Manunu back, na top up pesa, sio milioni 1 tena, ni milioni 2. Mkimuona popote anaitwa Vanilla o Manunu." Kwa hiyo sasa hivi sio tena milioni 1, ni milioni 2 kwa ambaye atamuona. Amepandisha dau. Hii ni wazi kabisa kwamba anamhitaji mbwa wake popote alipo, ambaye atakayemuona hela imeongezwa ni milioni 2 na sio milioni 1. Lakini tena akuishia hapo, akaposti picha nyingine hapa ambayo inamuonyesha huyu mbwa, alafu akaandika, "Please just call Vanilla o Manunu, anajua jina lake please." Umeona kwamba ukimuona popote unaweza kumuita tu Vanilla au Manunu kwamba anafahamu jina lake, na hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kumpata. Nimeona watu wengi wamekuja hapa kucomment, lakini pia nimeona BILLNASS hapa ameandika tatizo linakuja kwenye specification za gauni ila hilo jina Manunu hata Idris anaitika na kubweka juu. Unaona ametania kidogo hapo. Kwa hiyo hapo issue ni kwamba anasema gauni ambalo pengine amevalishwa likoje, ni bora alijue kama ni rangi iwe rahisi kuweza kufanyeje kumfahamu. Huo ni utani tu wa BILLNASS kuhusu tukio hili, lakini sasa kikubwa ni kwamba WemaSepetu ameongeza kiasi cha fedha kwa mtu ambaye pengine atamuona huyo mbwa atapata milioni 2 za Kitanzania na sio milioni 1 ambayo pengine mara ya kwanza alitangaza, au sio? Kwa hiyo ni kuachie wewe tena, una mtazamo gani katika hili? Hebu tuambie maoni yako ni yapi baada ya Wema kuongeza kiasi cha fedha kwa ajili tu ya kumtafuta Manunu wake au Vanilla? Una mtazamo gani? Lakini pia salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.